Yesu wa mbinguni, mfalme wa karibu, aliyeumba mbingu na nchi, akapenda kuweka vyote vilivyomo, akaweka anga ikawa juu, akaweka bahari mahali pake, akagawanya maji na mchanga, akatupea milima na mabonde. Ndio huyo akakubali, akamtuma mwanawe wa kipekee aje kwetu sisi ambao hatukujua njia, tulikuwa tumepotezwa na mwovu Shetani, kwa sababu manabii waliotangulia akina Ibrahim, Isaka na Yakobo, akina Musa, akina Yeremia, akina Yesaya walihubiri neno lake, lakini wanadamu kwa sababu ya shingo ngumu hawakusikia. Ndipo Bwana mbinguni akasema, tutume nani ili aende huko aokoe hawa watu? Kwa sababu alikuwa ameona tumehangaika kwa sababu ya dhambi ya babu yetu Adam na mama yetu Hawa. Hiyo dhambi itufuata, ingawaje manabii walijaribu, lakini walikuwa wameshindwa. Ndipo kamati kuu ikakaa ikisema kama tumtume nani? Oh Bwana. Ndipo Yesu akasema, Baba nitume. Kwa sababu Yesu aliona malaika wengine wamekataa, wanaogopa kuja hapa. Sababu alipokuwa anaona manabii vile walikuwa wanauawa, wanaongea na hawasikiki kwa masikio ya wanadamu. Wakasema hapana, sisi hatuendi huko. Akina Mikaeli walikataa, wakasema hatuwezi. Akina Gabrieli wakasema hapana, kama ni hivyo, sisi hatuendi. Wazee wengine walioko huko, wazee 24 wote waliogopa kurudi, lakini kamati ikasema tumtume nani? Ndipo Yesu akasema ya kwamba nitume mimi, nitaenda huko. Sasa mzazi na mtoto ikawa ya kwamba mtoto umekubali kwenda huko? Yesu akasema Baba, nitaenda. Na itakuwaje? Akasema Baba, nikijificha ndani yako, nitaweza kazi yako hii, kwa sababu najua we ni muumba wa mbingu na nchi, muweza vyote. Nikijificha ndani yako nitaweza. Na sasa ndiyo huyo ambao nasi twajificha ndani yake, kwa sababu tunajua yeye ndiye muweza, yeye ndiye anaweza. Anaweza kwa sababu anaitwa Mwamba wa Sayuni, anaitwa Yesu wa mbinguni, anaitwa Rafiki, Mwamba wa karibu, anaitwa Rabii, yani mwalimu ambaye anapenda wanafunzi wake, na wanafunzi wake ambao ni wewe na mimi, anatupenda. Ndio sababu akaja hapa atufilie msalabani, atupee mwangaza, atupee mwelekeo, atupee amri zake. Na tunapozishika jinsi yeye mwenyewe anasema katika kitabu chake cha Yohana 14, eti mkizishika amri zangu, mkishika amri zangu nitawapenda, nitamulika mbele za Baba yangu naye atawapenda. Mtakuwa watoto katika nyumba ya Baba, hamtakuwa tena watumwa, kwa sababu watumwa hawajui yale ambayo yanatendeka katika nyumba ya bwana zao. Lakini kwa sababu nyinyi tayari ni watoto, mnajua yaliyo katika nyumba ya Baba wenu huyu wa mbinguni. Na mtakaponiangalia na macho yenu, mmemuona Baba.
Mtakaponisadiki mimi, mmemsadiki Baba, sababu mimi sifanyi yale ambayo mwenyewe najituma. Hapana, sifanyi yale ambayo ni yangu, isipokuwa yule aliyenipeleka. Na aliyempeleka ni nani? Si ni Mungu Baba. Kwa hivyo mnapomsifu, oh, nimeenda mbali, wacha niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki wa baba yangu, rafiki wa baba yangu ambao ni rafiki wa rafiki wa rafiki yangu, rafiki yangu anajijua, ambaye nampenda ndani ya moyo wangu, ni rafiki wa Kristo, nampenda. Ingawaje shetani alileta mpaka akaweka hapo, lakini najua ndani ya moyo wake vilivyo ndani ya moyo wangu, tunapendana, tunapendana. Kwa hivyo Yesu wa baba yangu namshukuru kwa sababu ni mwema kila siku. Ametupea nafasi mzuri ya kumkumbuka, ametupea nafasi mzuri ya kumwangalia. Na yeye ukitaka kujua ni mwingi wa rehema, ukitaka kujua yeye ni mwingi wa upendo, sasa ndiyo huyo anaonya watoto wake. Soma katika kitabu chake cha Yohana, Yohana wa kwanza 2 kuanzia mstari wa 18. Tumusikie anatuambia nini huyo rafiki wa baba yangu huyo. Tumusikie kwa sababu yeye ni rafiki wa kweli ambaye hawezi kukataa. Yohana wa kwanza 2, hasa tuanzie na mstari wa 8. Bwana wa mbinguni, mstari wa 18 anatuambia hivi: watoto, ni wakati wa mwisho. Sasa sikia, sasa anasema watoto, ni wakati wa mwisho. Sasa nyinyi ni watoto wa Kristo. Sasa nawakumbusha ya kwamba watoto, muangalie, tuko siku za mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja. Sikia sasa, anakwambia kwamba jinsi mlivyosikia watumishi wa kale wakiwaambia, jinsi mlivyosikia mtumishi wa Mungu Elisha akiwaelezea, jinsi mlivyosikia mtumishi wa Agra akiwaambia huko nyuma ya kwamba siku za mwisho ndio hizo zaja, na kuna huyo ambaye anaitwa mpinga Kristo yaja, ako njiani. Sasa ndio huyu ashafika. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo, sasa wameshafika, ndio hawa mnaona na macho yenu. Mimi ninawaambia hivi wapendwa, kama ndugu wenu mpinga Kristo ama wapinga Kristo ndio wako wengi, mwawajua. Na kuwajua ni kwa njia gani? Matendo yao, matendo yao. Msiangalie katika msemo wao, kwa sababu kila mmoja anaweza kusema, anaweza kuongea, kila mtu anaweza kuongea yake, lakini matendo wanayotenda itawajulisha ya kwamba hawa ni wapinga Kristo. Ukitaka kujua kwamba wapinga Kristo wanakaa namna gani, ukiona mtu anakija katika nyumba ya Kristo, badala ya kufundisha neno la Mungu, anafundisha maneno ya chuki, anafundisha neno ya kwamba mchukie mtu fulani. Badala ya kumaliza wakati wake akiongea juu ya Kristo, anamaliza wakati wake akiongea juu ya mwanadamu. Jua huyo ni mpinga Kristo. Hivyo anasema kwamba wengi washakuwepo sasa, kwa sababu hiyo tuwajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Sasa anasema unapoona hayo yote ni dalili za kuonyesha kwamba tuko siku za mwisho. Na wewe mtoto wa Mungu, Wewe ambaye ulikubali Kristo akawa Mungu wako. Na itakuwaje? Unapoona maneno kama haya utakimbia? La, usikimbie. Ndio sababu niliwaambia msiwache kanisa ya Mungu eti kwa sababu maona ukarabati, maona mambo mengi yanayotendeka, msiwache nyumba ya Mungu. Jumapili shika safari, enda katika nyumba ya Mungu, sikiza mhubiri anahubiria nini. Wewe tu kazi yako ni kusikia. Ndio sababu kuna masikio mbili, ili sikio la kwanza likisikia hivi, ukiona kuna mabaya, wacha apite kwa sikio lingine. Lakini ikiwa ukiona ya kwamba kuna yale ambayo ni mazuri yatokaye kwa kinywa chake, yashike yawe ndani ya moyo wako. Lakini usije ukawa mjinga eti kwa sababu unaona pastor fulani anaongea hivi, naona ndugu mwingine anaongea hivi, wacha niwache mimi nikae nyumbani. Utakuwa umekosea mbele za Kristo, kwa sababu Yesu alipokubali akakuchagua, akakuokoa, akutoa katika familia yako uwe mwokovu, alijua kwamba utastahimili majaribu kama haya. Kwa hivyo enda katika nyumba ya Mungu. Cha muhimu ni kwamba fika hapo, mtolee ushuhuda, useme ya kwamba namshukuru Kristo aliyeniokoa, akaniponya magonjwa yangu, akanionyesha njia hii, njia ya kipekee, njia ya Yesu, niko ndani yake. Hasa ukimaliza hivi, mkimaliza kumuimbia hizo nyimbo za sifa, nyimbo za kumsifu Kristo, ya kwamba Yesu ni mwokozi wangu, Bwana ni mwokozi wangu, Yesu wa mbinguni ni mwokozi wangu. Sasa piga magoti chini, umwambie Yesu, mimi ndiyo huyu, nimekuja katika nyumba yako Bwana wangu, unisikie, unisaidie Bwana, unisamee. Kuna njia mbaya ambazo nilikuwa natembea ndani yake Yesu. Bwana nikumbuke, usinisahau, usiniwache, kwa sababu mimi ni mtoto uliyemzaa katika kiuno cha rafiki wako ambaye alikupenda, ukamtuma aje kwetu atusaidie. Lakini kwa sababu ya Antikristo sasa wakaingia katika nyumba yako Bwana kupinga neno lako, wakipitia katika matakwa yao, katika mahitaji yao wenyewe. Bwana utusaidie na utuokoe. Hakika Kristo wa mbinguni atawaokoa. Lakini ukijikalisha tu hapo useme kwa mimi wacha nikae nyumbani, sitaenda katika kanisa ya Mungu, nitakaa nyumbani, utakuwa unajivuja wewe mwenyewe, kwa sababu hiyo nyumba sio nyumba ya mwanadamu, sio nyumba ya huyo mhubiri ambaye anatukana, sio nyumba ya huyo mtoto wa fulani ambaye anaongea mambo ya uchafu kwa nyinyi wa Kristo, lakini hiyo nyumba ni nyumba ya Kristo. Ndio sababu anasema ya kwamba ni nyumba ya upatanisho. Nyinyi muende huko mumsifu Bwana wenu. Wakiweka hizo nyimbo mbaya ambayo mnasikia ya kwamba mtu fulani ni mwokozi wenu, unyamaze ndani ya moyo wako, nyamaza, usitaje neno, wewe tulia tu, nyamaze. Wakiweka nyimbo mzuri ya kumsifu Kristo, imba ndani ya moyo wako, toa sauti yako umsifu Yesu ya kwamba alikuokoa. Ukishapiga magoti chini, enda kwa nyumba yako, kwa sababu niliwaambia ya kwamba wahubiri wengi ambao mnaona katika nyumba ya Mungu walishamwacha Mungu. Wakristo ni waokovu, lakini wahubiri walishamwacha Mungu. Kwa sababu gani? Walikubali kusikia mambo ya umbwa mwitu, kwa sababu aliwashinda nguvu, akaonyesha mambo mazuri, akaonyesha kwamba usherati ni mzuri. Ndio sababu uliona wahubiri wengi watoto wao walifanya usherati, wahubiri wengi watoto wao walifanya usherati. Kwa hivyo kuachana na uchafu katika nyumba ya Mungu itakuwa ni shida, kwa sababu wenye wangekemea uchafu, uchafu umekaa katika nyumba zao. Kuna wahubiri wengine tulipokuwa vijana, hao ndio walikuwa wanakuwa mbele yetu, watoto msifanye hivi, watoto msifanye hivi. Lakini sasa ukiangalia wahubiri wengine, masinya pastor wengine saa hizo wamefunga vinywa, wamenyamaza. Wanapoona mambo inaendelea siku hizi wananyamaza, kwa sababu watoto wao ndio hao ni washirika wa katika makosa kama hayo. Mpaka unapata wahubiri wengine watoto wao ni mashoga, na wanapokuwa mashoga hivyo hasa watoto wao wanafanya kuwa wahubiri. Enda katika kanisa la Goma uone kanisa la Goma, mtoto ambaye analiongoza ambao ni kijana ambao ni pastor wa Goma saizi ni shoga. Mwenyewe ndiye alisema kanisani, mbele za kanisa la Mungu, akasema ya kwamba yeye hulala na wanaume wenzake.
Lakini sasa sisi ni mhubiri na baba yake si ni ya pastor, sana anafanya kazi ya Mungu. Inatendeka katika nyumba ya Mungu kwa sababu wao washamwacha Mungu. Sasa sababu Bwana anasema ya kwamba wao ni maantikristo, ni wapinga Kristo, lakini wanapoonyesha wanaambia mambo mengine, oh dani hivi, oh dani hivi, na mnakubali. Lakini ukiangalia, mimi nawaambia kwamba muache makosa yenu, mrudie Kristo Bwana wenu aliyewaokoa. Na wale wanaambia mtende makosa, muje mbele za mtumishi wa Mungu mumdanganye, muombe msamaha. Ni nani mzuri? Lakini kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya uoga iliyo ndani ya mioyo zenu, mlikubali mkamakawa mbwa ambazo zimelala usingizi, ama haziwezi zikabweka. Yesaya mtumishi wa Mungu, Bwana akamwambia hivyo ya kwamba walinzi wa Israeli wamekuwa kama mbwa ambao haziwezi zikabweka, sababu wamelala usingizi. Ndipo akasema, we wanyama polini mkuje mwingie katika nyumba ya Yerusalemu. Na wanyama watakapokuja katika nyumba ya Yerusalemu kutakuweko nini? Si ni kukula kondoo za Mungu? Ni sababu umeona shetani ambaye ni mnyama ametoka polini anakula kondoo za Mungu kwa sababu umbwa ambao ni walinzi wa Israeli wamelala. Niseme nini ninapoongea maneno kama haya? Sasa ndio mnaanza, oh, dada anamdharau, anamdharau baba, au sikia sio anasema anamdharau baba. Hapana, niliwaambia napenda rafiki wa Mungu, lakini sitaki apotee jinsi mfalme Sauli alipotea. Sitaki baba apotee jinsi Sauli alipotea. Kama Sauli angekubali kusikia maneno ya Samuel, hangepotea. Lakini Bwana alipompea mashauri kupitia ndani ya mtumishi wa Mungu Samuel, akamwambia mfalme, Bwana ametuambia maagizo haya, usifanye haya. Lakini kwa sababu ya kupenda cheo, kwa sababu ya kujiona yeye ni mfalme, akataka kusikia. Akasema kwamba kuna mfalme mwingine kama sio mimi, jinsi mnavyosikia wakati wa sasa. Mnapoenda kanisani hamwezi mkamsifu Kristo aliyewaokoa. Sasa ndio mnaanza mnamsifu mwanadamu. Badala ya kuwakemea, na anakubali, anasema oh, sifa ni zangu, sifa ni zangu, sifa ni zangu. Na hivyo ndivyo Sauli alivyofanya. Akasema sifa ni zake. Akasema ikiwa anapigana vita na anashinda bila kuwa na huyo Mungu, sasa Yesu ni Mungu, Yesu ni mfalme kamili. Na amesahau ya kwamba hicho kiti alipewa na Mungu wa mbinguni. Ndipo Bwana akasema ya kwamba nimekukataa wewe na nyumba yako. Sauli, nimekukataa wewe na nyumba yako. Ndio sababu nimejitafutia katika nyumba ya Yuda yule ambaye atafanya kazi yangu, katika mjukuu wa Yuda, katika nyumba ya Yese, mjukuu wa Obed, mjukuu wa Yakobo, nimejitafutia rafiki Daudi atafanya kazi yangu. Ndipo akamwacha. Ingoja Sauli alilia kwa machozi, akamwambia Samueli, omba Mungu wako akipenda aturudie. Alikubali kweli? Samueli saenda kumwambia Yesu, mfalme tusamee. Akamwambia hapana, nikisema nimesema. Na huyo ndiyo Mungu ambaye tulikuwa nayo. Huyo ndiyo Mungu ambaye alimuita Agre, ndiyo Mungu aliita Elisha. Na sasa mumemkufuru. Badala ya kusifu huyo, mwamsifu yule ambaye alitumwa. Na kweli nikiwauliza, mngali umesimama katika njia ya Kristo? Mbona nilipokuwa mtoto sikusikia mambo kama hayo? Mbona sikusikia baba alipokuwa na nguvu? Mbona sikusikia Elisha alipokuwa na nguvu wakitufundisha kwamba baba ni Mwokozi, wakisema kwamba hakuna Mungu mwingine kama baba, hakuna Yesu mwingine kama baba, hakuna aliye na nguvu mwingine kama baba. Mbona hatukufundishwa mambo kama hayo? Wakatufundisha kwamba Yesu ndiyo huyo. Jinsi Biblia inavyotuambia ya kwamba hakuna jina lingine lililoweka juu ya mbingu na duniani tuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ndilo hili ambalo tulipewa kuokolewa nalo. Lakini mmesahau hayo. Maandiko ya Mungu hayo mmeyasahau. Mmesahau maagizo ya Bwana hayo. Sasa umeingilia mambo mengine ya unajisi sasa.
Kwa sababu watoto wamekuwa wakubwa, sasa ndio wanaongoza roho zenu. Na kweli mbona mnasahau injili ya kwanza ambayo Yesu alitupea? Ni sababu mmeona jinsi alivyomwambia Yesaya kwamba atanyang'anya kondoo hizo katika mikono yenu. Ndio sababu unaona watu wanaanza kuandamana, hawataki kuja katika nyumba ya Yerusalemu kwa sababu mmekuwa wachafu. Nasikia habari zingine za uchafu katika nyumba yenu, kwa sababu mlikataa kusikia yale ambayo ninawaambia. Niliwaambia Bwana huyu hana upendeleo. Ndio sababu unaona wale ambao wanajiita wasaidizi, nilipoonya nikasema ya kwamba yale ambayo mnafanya mrudie Mungu wenu, kama siyo hivyo mwenda kuona mashida katika nyumba zenu. Wasaidizi. Na niliwaambia, nikaambia wasaidizi hao, nikasema kwamba Bwana amekasirika na nyinyi, badala ya kusaidia ndugu wenu huyo, badala ya kumsaidia mnamuunga mkono katika uchafu ambao anafanya. Kwa hivyo Bwana amesema anaenda kuchafua nyumba zenu nyinyi na watoto wenu, mnaenda kutaabika mpaka mrudi chini ya miguu ya Kristo Bwana wenu aliyewatuma. Ninaposema haya, si mnaona na macho yenu yale ambayo yanatendeka katika nchi ya Uganda, wasaidizi wa huyo ambaye mnasema, hamuoni yanayotendeka Kongo kwa wasaidizi ambao mnaona? Mbona hamtaki kusikia sauti ya Mungu ikiwaambia? Shida ambayo mko nayo ni kwamba waliwadanganya kwamba Bwana hawezi akapitia kwa mtu mwingine, kwa mlango wa kando, kwa dirisha ya kando, ni lazima apitie katika mlima wenu. Sio hivyo, Bwana afanye hayo. Hata Daudi alipofanya makosa akamkosea Bwana kwa sababu alikuwa ni mwanadamu. Mbona sauti haikukuja kwa Daudi kumwambia? Mbona sauti ikatoka katika nyumba ya Nathaniel? Bwana akamwambia, enda katika nyumba ya Daudi umuonyeshe makosa yake yenye amefanya. Daudi mbona hakumkemea Nathaniel? Alisema hapana Bwana, nimesikia yale ambayo umeniambia, nimeyasikia, Bwana nisamee. Haukufuru. Lakini shida yenu ambayo iliwashika watoto wa Agre ni kwamba mnajiona kwamba nyinyi ndio mko, watu wengine hawako, hawana la kusema. Lakini Kristo anaweza tumia hata mawe kuambia yale ambayo yako katikati yenu. Lakini kwa sababu ya madharau, kwa sababu ya kufuru neno la Kristo, hasa ndio hao una yale ambayo mnatenda. Mnapea heshima mtumishi wa Mungu ama mnamchafua? Mnapea baba yenu heshima mbele ya mataifa ama mmemchafua kabisa? Ona jinsi mlivyompeleka Uganda Kisoro, mtumishi wangu akaaibika vibaya, akaaibika kwa sababu ya kutokusikia kwenu. Ndipo nikawauliza, mtumishi wa Mungu Elisha na Naaman, ni nani alitafuta mwingine? Naaman ndiye alitafuta Elisha ama Elisha ndiye alitafuta Naaman? Mbona hamwezi mkachukua maandiko kama hayo? Hamwezi mkajua kama mtumishi wa Mungu yeye ni kama Elisha? Hamwezi mkajua kwamba Naaman analinganishwa na Museveni? Inafaa tafute mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu kwenda kumtafuta. Ninaposema hayo, oh, anamdharau, anamdharau. Na sasa mimi na nyinyi saa hizi ni nani anadharauliwa? Na jina gani linatukanwa kwa mataifa? Sina jina la Yesu wetu ambaye tunamwabudu, ya kwamba mlikosa heshima. Kwa hivyo mumrudie Bwana, ngala anawapenda. Bwana ngala anawapenda, lakini mrudie Bwana Mungu wenu. Wacha tusome maandiko katika mtumishi wa Mungu mwingine ambaye anaitwa Yeremia. Yeremia 7. Yeremia 7 tusikie. Yeremia 7 tusikie mtumishi wa Mungu Yeremia, Bwana anamwambia nini? Yeremia 7 tuanze na mstari wa 8. Bwana anasema hivi ya kwamba angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Sikia, angalieni nyinyi wa Kristo, mnatumainia maneno ya uongo ambayo hayawezi yakawafaidia kitu. Je, mtaiba na kuua na kuzini. Sikia sasa, nauliza, nyinyi mtaiba jinsi mnavyoiba watu wa Mungu? Hamwezi mkahurumia wakongwe, hamwezi mkahurumia wakongwe wamepata pension na pension imefika katika nyumba zao, mnawafuatilia. Oh, pension leta hapa mbele za Mungu, Bwana ametaka pension yako. Na kweli masikini wa Mungu amemaliza kazi, hana mshahara mwingine, unaambia pension akuletee. Lakini nyinyi ni wezi wa kiasi gani jamani? Eti sasa mtaiba na kuua. Mmeua watu katika kuchafua majina yao. Ona jinsi mmeua majina ya watoto wa Elisha. Ona jinsi mmeua majina ya watoto wa rafiki wa baba wenu. Kwa sababu ya kujitakia mali ya ulimwengu, mmechafua jina ya watoto wa mtumishi wa Mungu. Sasa mmewaua kwa mataifa, mmewaua kwa Wakristo. Na kuzini, usherati umekaa katika nyumba yenu. Ukiangalia watoto wengi wote walifanya usherati, lakini kutubu mbele za Mungu hamutaki. Lakini mnazunguka katika manyumba za wengine, mtubu, mtubu, mtubu. Lakini nyinyi wenyewe ni washerati wabaya, na inajulikana kwa mataifa, watu wanaona. Lakini kwa sababu shetani aliwavalisha roho ingine ya kuona ya kwamba hamuonekani, mnajifanya azifu nyinyi mko in an island, mko kwa dunia peke yenu, hakuna mwenye anaona. Mnapofanya mambo ya ujinga kama ya kuzini, ya kufanya usherati, mnajifanya azifu watu hawaangalii, na wanaona na macho yao. Na tena anasema mnazini na kuapa kwa uongo. Sasa mnaapa Bwana amesema hivi kwa uongo, eti mbele za Mungu wa Baba, na mnasema uongo mbele ya Kristo. Baba amenituma na hajakutuma, umejituma wewe mwenyewe kwa sababu ya mahitaji yako, kwenda kuchafua jina la mtumishi wa Mungu na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamukuijua. Sasa mumetafuta miungu mingine ambayo hamukujua. Nimewaambia ni siku gani mtumishi wa Mungu Aggrey akawa Mungu? Siku gani tukaanza kutunga nyimbo za kusifu Aggrey bila kusifu Mungu aliyemtuma? Lakini kwa sababu mmejiona mmekuwa wakubwa, mwatunza nyimbo za kusifu baba wenu. Lakini nikuwauliza, jinsi watumishi wa Mungu walienda wakakufa wakaenda, tunawasoma katika Biblia, na kweli Bwana akimuita itakuwaje? Itakuwaje wapendwa? Kwa sababu mwanadamu ako na wakati mfupi kuishi hapa duniani. Ndio sababu nawaomba tumrudie Bwana aliyetuokoa. Ndio sababu hapa mstari wa 9 anasema, je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukuzia Baali uvumba na kuifuata miungu mwingine ambayo hamukujua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Sasa Bwana anauliza, mtaleta hiyo ubatili wenu katika nyumba ya Mungu? Mwanze kunena uongo katika nyumba ya Kristo, mwanze kuleta chuki kwa watu, mwanze kutishia watu katika nyumba ya Mungu, na ndipo mseme ya kwamba hivi 11, je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni, mimi naam, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Ameona jambo hilo ambalo mwenyewe mnatenda. Kwa sababu niliwaambia amani mtakosa, hamtapata amani kwa sababu mlikufuru Bwana wenu.
lakini yu tayari kuwakaribisha mnaporudi katika chini ya miguu yake na kumwambia Bwana, tulikukosea, atawasamehe. Lakini kama sio hayo, mtapoteza watu wa Mungu, lakini nanyi mtapotea. 12 nimalizie hapo. Lakini endeni sasa hata mahali pangu palipokuwepo katika Shilo, nilipo likalisha jina langu hapo kwanza, mkaone nilivyopatenda kwa sababu ya uovu wa watu wangu wa Israeli. Ndivyo Bwana alifanya Shilo kwa sababu ya kutokusikia kwa watoto wa Israeli. Lakini tungali nafasi kuja mbele zake, kwa sababu tungali tunaomba. Akipenda geuze mioyo za ndugu zetu, dada zetu, badala ya kuona sisi kama vikapu, jinsi mnavyosikia wakiwaambia nyinyi ni ati nyinyi ni ndege na wao ni mti. Na kweli Bwana mbona katuokoa na tuko ndege nao ni mti. Kimadharau, madharau ni mabaya. Wapendwa, msikue kama Gehazi. Tumshukuru Bwana. E mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa baba zetu, tunakushukuru katika neno lako takatifu, upendo wako kila siku watutegemesha mfalme, watulisha sisi wanyonge, watupa neno lako sisi wadhaifu, kuharibisha wale ambao unajiona wako na akili Kristo. Ndio sababu tunakushukuru Bwana. Uzidi kuponya walio wagonjwa, uzidi kuokoa wanyonge Kristo. Utupe nguvu sisi ambao tunakuhitaji, wale ambao wanajigamba Kristo, wale ambao wako na nguvu Yesu, hao Bwana wachana nao. Sisi tunakutegemea, tunakutarajia, ingawaje tunachukiwa na ulimwengu, lakini Bwana tunafurahi ndani yako kwa sababu watupenda na yu ndani yetu Kristo. Baba, uzidi kutuongoza tunapokuwa mbele zako kila siku tukushukuru. E Bwana, ukubali uwe nasi tunapokuita Bwana, usitunyamazie, sababu sisi ni watoto wako. E Bwana, tazama ni wakati wa kuachana, tuachane mili zetu, lakini upendo wa amani uzidi kudumu ndani yetu mpaka upende Bwana wangu. Tukusifu jina lako, tuomba tukiamini katika jina lako Yesu mkombozi wetu mwema, amen.